Katika kaunti ya Kilifi wameshauriwa kuzingatia mafunzo na matumizi mazuri ya teknolojia ili kujiendeleza kupitia mitandao badala ya kutumia mitandao visivyo. Haya ni kwa mujibu wa msimamizi wa chuo cha ufundi cha Mabati Technical Training Institute, Dennis Nyagilo, alisisitiza kuwa vijana wanaweza kujipatia mapato kupitia mitandao. Akizungumza baada ya kuzindua mafunzo ya kiteknolojia ya akili bandia AI, Nyagilo amesema mafunzo hayo yameanzishwa kupitia ushirikiano wa shirika la Angaza Center na wakfu wa Safal ili kuhakikisha vijana wanapata ujuzi wa kiteknolojia.
Hii tumekuwa na nafasi njema sana ya kuanzisha programu na Angaza Center yenye inalenga kufunza wanafunzi mambo yanahusiana na teknolojia. Sababu kuu ni kwa sababu ukiangalia kila mahali na kila kitu yenye saizi tunafanya, kuna teknolojia iko kila mahali, kwa ofisi, kwa hizi kazi zetu za ufundi na kila mahali. Na kitu ambacho kinaitwa AI ama akili bandia kwa lugha ya Kiswahili iko kila mahali, inatumika kila mahali, na lengo letu kuu ni kufunza vijana hii teknolojia ili waweze kuitumia ipasavyo.
Afisa wa Angaza Center Michael Odongo amesema wanalenga kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha vijana na shule za mashinani zinapata elimu ya kiteknolojia. Kulingana na Odongo, ametoa kompyuta na vifaa vingine vya kidijitali kwa chuo cha Mabati na shule ya wasichana Mazeras ikijiunga na shule zingine zaidi ya 30 za mashinani kutoka maeneo mengine ya bara la Afrika.
At Mazeras Memorial Girls, we have donated about 40 devices. That is about 30 laptops and 10 tablets. And we do this across Africa. So Mazeras Memorial is just one of the schools we work with. This is one of our newer member schools. We have several schools across Kenya. We have about 28 schools around Kenya, and an additional 10 schools across other African countries. So we
Wakati huo, mwalimu mkuu wa shule ya wasichana Mazeras Faith Waithaka amekiri kuwa msaada wa kompyuta hizo utasaidia wanafunzi kufanya utafiti wa kimasomo na kuboresha matokeo yao.
Pokea laptops 30 na tablets 10 kutoka kwa Angaza Center kwa ushirikiano na Safal MRM. Tuna furaha nyingi. Hizi laptops zitasaidia sana kwa masomo ya digital. Hapo mbeleni tulikuwa na computers 10 peke yake ambazo hazitoshi wasichana wetu.
Vilevile, mkuu wa wakfu wa Safal Sipros Arabach amesema wanalenga kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha shule za mashinani zinawezeshwa kupata mafunzo ya kiteknolojia.
Information is now online. So it is important that we enhance the skills of our learners and the teachers to be able to adapt to the new learning environment, infrastructure. A lot of information is now digitized, and for girls to access this information, then they need to enhance their skills. So we are really grateful to Angaza Center under the leadership of Michael Odongo, who is the founder of Angaza Center.
Ali Vincent, Benvin TV.